Jamani, hebu msikilizeni huyu binti hapa juu anachokiongea.
Ubaya mziki wetu sisi, watu ndio wameenda kufanya show nje ya nchi, lakini mziki bado uko Bongo. Yaani mziki wetu bado hujafika kimataifa. Yaani mziki bado hujajitangaza kimataifa.
Ni bado mbona wazungu wanauona kule?
Bado.
Yaani unamaanisha kwenye level gani?
Yaani show wanazofanya sasa hivi ni sawa sawa, tunasema ni sawa sawa kibongobongo chaka tu chaka, kwamba mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kufanya show labda Dodoma au wapi, ndio hivyo. Kwa hiyo mziki wetu bado, yani wasanii ambao wametutangulia ambao wana numbers nyingi, wana mafanikio tayari. Yani wao ndio inabidi wapambane sana wasafishe njia, kwa sababu sidhani kama utaenda Nigeria au South Africa utasikia singeli inapigwa.
Tunajua kama Tanzania kuna wasanii wa singeli wanafanya vizuri zaidi ya kwetu sisi. Tunajua sisi kufika hapa sio kwa uwezo wetu na juhudi zetu tu peke yake. Mungu ameamua mpaka sisi tunafika hapa. Okay? Japo pia juhudi zetu na ubora wetu umefanya mpaka sisi tunafika hapa. Binti, wewe unayesema wewe malikia wa singeli uko, wewe uko juu, malikia wa singeli. Unasema wewe una tunzo. Huwezi kushindana na mtu mwingine yoyote kwa sababu wewe una tunzo. Binti, ulishindana na nani kwenye hizo tunzo zako? Kipindi unapata hiyo tunzo ulishindana na nani? Au ukiwa na nywele tu ndo unaweza ukachana na ukatoboa? Eti binti, sisi tunapiga show chaka tuchaka. Mnataka singeli ifike international, bado haijafika mpaka dakika hii hamuoni kitu tunachokifanya, si ndio? Sisi wengine ambao tumekuja kuperform huku tumekutana na makundi yako Ufaransa, yako sijui Brazil wapi, tumeungwa kwa sababu ya kitu ambacho tunakifanya, na hapo tumeitangaza singeli. Ina hizo nchi tulizopita zote zinaijua singeli. Binti, unasema bado huoni. Kuna akina Nana na Zai walikuja huku Ulaya, walikaa miezi miwili kwa ajili ya kuwafundisha watu kudansi mziki wa singeli. Kuna kina Jemita wamekuja kuwafundisha watu UDJ wa singeli. Kuna hadi wazungu wanapiga singeli na mnawaona. Ina maana hata watangazaji nyinyi hamuoni kama mziki wa singeli umefika sehemu? Hamuoni mziki wa singeli umebadilika? Si walikuja wazungu kwenye naniliu Zuchu nini Mbeju. Walicheza mziki wa aina gani? Si walicheza singeli? Nyie mnataka singeli ifike vipi? Niwaulize. Kwa sababu hata huu mziki wa Bongo Flava wenyewe umeanza mwaka gani? Tokea mnazaliwa wengine mnaukuta Bongo Flava. Hakuna msanii alikuja kusafiri kuja nje. Na wao pia wameshindwa kuleta mziki wa Bongo Flava kuleta ukawa duniani. Eti niwaulize guys. Mziki wa Bongo Flava ukija huku unakuta unapigwa kipindi Diamond amefanya collab labda na msanii wa huku, labda umkute sijui Harmonize sijui nani kafanya na msanii wa huku, ndio utakuta inapigwa. Sio kiolela olela tu nyimbo yake inapigwa. Ni kama singeli hivyo hivyo, utakuta Mushizo anapigwa sijui Uarabuni, sijui anapigwa wapi, anapigwa wapi, mpaka kina Bala MC tushawasikia wanapigwa. Nyinyi sikilizeni niwaambieni kitu. Mnaohitaji singeli iwe international, singeli ifike mnapohitaji nyinyi, kwa sababu siamuoni. Sisi tuko huku tunaiwakilisha nchi yetu, tuko huku tunawakilisha, tunautangaza mziki wa singeli. Nyinyi mmekaa huko mnaanza kuchamba umbea. Sio nyinyi mtusapoti. Nyinyi mnatakiwa mtusapoti. Kama kuna media ambazo zinasema sisi tunasupport singeli, zinatakiwa zituposti, zitusapoti sisi, ndio mziki wetu utafika mnapohitaji nyinyi. Mziki wetu hauwezi kufika kama nyinyi wenye singeli yenu wenyewe ambao mnasema mkiwaleta huku watakuja kufanya mapinduzi, singeli itafika international. Tuko hapa tunawasubiri waje kuiwakilisha hiyo nchi, waje kuisambaza singeli. Tuko hapa tunasubiri. Lakini nyinyi wenye singeli yenyewe, kwa nini nyinyi sisi tunakuja kuiwakilisha nchi yetu huku msituposti wala kutusapoti wala kutuzungumzia? Okay, sisi vizazi vichanga labda watoto wa 2000 wadogo tumeshindwa kuiwakilisha. Amekuja Sholo Mwamba, amekuja Manifongo, wasanii wangapi wamekuja huku? Na wao pia wameshindwa kuiwakilisha singeli. Ameshindwa kuiwakilisha Sholo Mwamba. Si ndio? Uje kuiwakilisha wewe binti. Kwamba hao wazungu wamekosea kutuchukua sisi kutuleta Ulaya, si ndio? Basi sasa sikilizeni niwaambieni kitu. Inawezekana usitujua ni wewe peke yako kwa sababu utufuatilie na roho mbaya zako. Nyie mnataka mziki wa singeli ufike wapi? Maana sielewi mpaka dakika hii. Sielewi. Kuna wengine sisi hatukufika huku kwa sababu tu tumeamka, basi kaamka kutunyanyua sisi, nyanyukeni njoo huku. Antivirus kakaa tu basi amewaza kuna Kadilida, si kuna Sizo, kuna nani. Kwani hamjui kama nyinyi wazungu walikuja kusaka vipaji Tanzania? Walimba wasanii wangapi? Mnakumbuka? Mnakumbuka walimba wasanii wangapi? Wengine wakaleta ublandi, wengine wakaleta usharobalo, mimi siwezi kuimba. Jamani, tumekubali sisi kuimba, tumekubali kufanya kila kitu. Leo hii mnatuona sisi tumefika hapa, mnaanza kutuonea wivu sasa. Mnaanza kuchamba umbea. Nilipofika mimi haujafika. Mtu yoyote unayemwona kasafiri huku kaja nje Ulaya, mheshimu sana. Mheshimu.
Wewe unayesema sisi tunakuja kupiga show chaka tu chaka, hauna akili timamu, sio mzima. Sisi tunapiga show chaka tu chaka. Yaani naumia sana nikiona watu hawaoni, media hazioni, yani na sijui niwaambiaje. Naumia sana kwa sababu kuna watu wameshika kisu, si tumeshika huku sehemu ya tumeshika kwenye makali, wao wameshika sehemu ya kukatia. Inaniuma. Naumia. Sina uwezo wa kuongea kokote nikaeleweka, lakini imeniuma. Niko hapa nazungumzia, napambania haki ya wasanii wote wanaokuja huku Ulaya. Hebu angalia maisha ya watu waliobadilika, watu waliokuwa wanakuja Ulaya mpaka dakika hii. Wabongo, sisi hatusapotiani wenyewe kwa wenyewe, ndio maana hatufiki sehemu tunayohitaji. Hatusapotiani. Tutafikaje kama media haitaki kutusapoti hazituoni? Tutafikia wapi? Kama watu wasanii wenyewe wa Singeli hawataki kutusapoti, kutuona sisi, kwa nini sisi tutafika? Okay. Tuko hapa tunasubiri, tulitegemea tunachokifanya sisi hapa, watu wa Tanzania, wasanii wa Singeli, media zitatusapoti sisi, kitu tunachokifanya zitatuzungumzia every day, kila tunavyofanya show, kwa sababu nyinyi watangazaji kazi yenu kusapoti mziki, si ndio? Nilitegemea tutakuwa tunazungumziwa kwa mazuri tu, nilitegemea hivyo. Na hii kitu inakuja baada ya watu kuona wametukataa sana, wametuambia hatuna vipaji, wametudharau. Na sisi ambao tulioambiwa hatuna vipaji ndio tuko huku. Ndio maana inawauma, ndio maana wanaumia. Wewe unadhani wazungu ni mataila? Mtu huna kipaji wao wanakubeba beba tu. Eti kuna uchawi, mzungu ni analogwa, si ndio? Mzungu analogwa acheze. Mzungu ni kama mbongo. Hem, sikilizeni niwaambieni kitu. Kuna kitu kimoja nataka niwafundishe. Ukimwona mwenzako amenyolewa, na wewe tia maji nywele zako. Kwa sababu kipindi wanasafiri kina MC hizo sijui kina nani kina nani, kuna wengine sisi hatukuwepo. Kipindi sijui wanasafiri kina sio kina nani kina nani kina nani, akina Travela hawajakuwepo, sijui akina nani hawajakuwepo, lakini sasa hivi wapo. Inawezekana riski ni kwa nafasi, kwa bahati, unaweza kukuta siku yako ilikuwa inakaribia na wewe ufike, umeanza kutukashifu, umetuzungumzia vibaya. Imeniuma sana kuona sisi eti tunafanya chaka tu chaka. Tunapiga show na kina Davido, show tu ambazo tunazozipiga hata kina Diamond wenyewe wanatamani kuja kufanya. Nyinyi hatuzungumziwi na watu wengine, tutegemea nyinyi ndio mtakao tuzungumzia. Acheni chuki kwenye kutafuta ugali. Acheni chuki kwenye kujipambania sisi kama sisi. Jamani, huku tunapokuja wahitaji Kiingereza chako, hawahitaji lugha ya kwako wewe. Useme sisi hatuwezi kuifikisha mziki kwa sababu hatuna lugha. What the fuck? Meneja wetu ni Abasi. Tuache chuki ndogo ndogo, tuache chuki za kipumbavu. Nyinyi mnahisi tunavyochukuliwa tunapendelewa, si ndio? Kama tungekuwa tunapendelewa niwaambieni. Tungekuwa tunapendelewa, tungekuja tu mara moja na kurudi. Lakini kwa nini tunaenda tunarudi? Mtu ameona amekuloga, ameshindwa. Ameona sijui amekuzibia huku, ameshindwa. Ameona amekufanyaje huku, anaona bora aliongelea hadharani. Sikia basi nikwambie hiki cha mwisho. Mimi sitaki kumpa kiki mtu, sitaki kumtaja mtu, ila anatakiwa akae afahamu, amheshimu mtu yoyote anayesafiri kuja huku. Kuna watu ambao tokea wazaliwe hawajawahi hata kuishuhudia ndege ikiwa live, hawajawahi kuiona, si ndio? Tunapanda ndege watu kama daladala sasa hivi. Wewe mwenyewe unatamani hata uambiwe njoo upande ndege tu, njoo uje utembee urudi. Unatamani hapo ulipo. Mpenzi mtazamaji unayeniangalia, unatamani, kuna raha yake, kuna raha. Zamani tulikuwa tukiona wazungu tunatetemeka hivi, hey, jamani mzungu sui picha. Lakini sasa hivi tushazoea vitu vya kawaida, lakini wewe bado ukiletewa mzungu unachanganyikiwa binti. Eti binti mpaka nataka kutaja wadhifa wa watu. Sitaki kutaja wadhifa wa watu. Lakini hakikisheni mnapotaka kujishindanisha na watu, hakikisheni level zenu ziko sehemu fulani. Unaotaka kushindana nao ni international artist. Mtu awe dancer, awe anaimba, awe anapiga muziki, awe DJ, awe nani, ni international artist. Sijalala, ni usiku hii, watu wote wamelala. Nimejibanza chooni ili sauti isitoke hata ikaenda mbali. Kwa sababu ya hiki kitu kimeniuma. Media mnatakiwa mtu support sisi, tunapambana sana kwa uchungu. Tunapitia vitu vingi sana. Tutegemea nchi yetu itakuwa mstari wa mbele kutusapoti. Mnataka aje nani? Mnataka tutoe nini ili mtusapoti? Eti ina maana kweli hamtuoni kwa sababu ni weusi? Hamuoni hata mitandao ya kijamii? Nasikitika kuona hata mashabiki wanaona tunachokifanya nyinyi hamuoni. Saizi unaweza kumzungumzia DJ gani hapa anamzidi Travela hapo? DJ yupi? Eti nyinyi nimeumia, yani hii imeniuma mpaka mwana nimeongea, sitaki kumpa kiki mtu. Sitaki. Sitaki Malkia. Sitaki.
I'm tired. This is bullshit. Yaani Tanzania tuwezi kuendelea kwa sababu ya wivu wa kipumbavu. Wivu ndio unafanya hatuendelei. Unashindwa kumsupport mtu anafanya vitu vizuri vya kuitangaza nchi kwa sababu ya ujinga.